Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti kwa nafasi hii. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kuwa hii ni mara yangu ya kwanza kusimama na kuchangia, napenda kwanza nianze na kumshukuru Mwenyezi Mungu muumba mbingu na ardhi na vilivyomo. Lakini niendelee kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumwombea dua mama yetu Daktari Samia Suluhu Hassan kwa mambo mazuri ambayo anaendelea kuyafanya katika nchi hii na kuhakikisha kwamba nchi yetu inaenda kupiga hatua kimaendeleo. Mheshimiwa Mwenyekiti, niendelee kumshukuru waziri wetu pamoja na Profesa Mkumbo kwa kazi nzuri ambazo wanaendelea kuzifanya, bila kusahau wewe mwenyekiti na viongozi wote waliokuwemo humu ndani kwa ushirikiano ambao wanaendelea kutupa. Kipekee kabisa Mheshimiwa Mwenyekiti, niwashukuru wapiga kura wangu wa mkoa wa Kaskazini Unguja kwa kuhakikisha wamenibeba, wameniamini na kunipa imani kubwa mpaka kufika kusimama hapa leo hii. Nashukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, leo mimi nina mambo mawili. Moja, Mheshimiwa Mwenyekiti, katika kitabu hichi ambacho nimekishika hapa mkononi, hichi kitabu kimeshiba. Hotuba tuliosomewa hapa, mimi ni mara yangu ya kwanza kuishuhudia, lakini nimeelewa kila kilichoandikwa humu ndani. Katika kitabu hichi, kila karatasi iliyokuwepo humu ndani ni karatasi ya dhahabu. Kila kilichosemwa humu ndani kama kitakwenda kufanyika kama tulivyoandikiwa humu ndani, hakika tutapiga hatua kubwa sana. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, ndani ya kitabu hichi kuna kurasa ya 21 ambayo imezungumzia jinsia na ustawi wa jamii. Mheshimiwa Waziri, nikwambie tu katika kifungu hichi nitakuwa na kusumbua sumbua kidogo, usinichoke kwa sababu hili ni jambo langu. Hapa umenigusa mimi kabisa. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, naomba sana itakapofika muda huu nitakuwa nasumbua sumbua kuangalia mchakato unaendaje pamoja na utekelezaji. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, jambo ambalo niko nalo hapa na kuomba uniruhusu leo niliseme kwa sababu nimehisi natakiwa niliseme na bila kusema linaweza likatuletea shida. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika wiki hizi mbili kuna kadhia imekuwa imetokea hapa. Kuna iliyotokea humu ndani ya bunge lako tukufu, lakini ipo ambayo imetokea Baraza la Wawakilishi Zanzibar. Jambo hili Mheshimiwa Mwenyekiti linataka kubeba sura mpya, sura ambayo tusipokuwa makini humu ndani tutakuja kukosana wenyewe kwa wenyewe. Jambo ambalo tusipokuwa makini viongozi humu ndani tutatupiana lawama ambazo ukiziangalia kwa makini Mheshimiwa Mwenyekiti hazina msimamo mzuri katika mustakabali mzima wa muungano wetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, ilitokea Zanzibar juzi, kuna mheshimiwa waziri aliteleza, mimi nasema aliteleza. Katika kuteleza kwake akayasema aliyoyasema. Lakini mheshimiwa yule baada ya kuona amekosea alitoka tena public akaita vyombo vya habari na akasahihisha kauli yake. Na akasema kama ilivyopaswa aseme kwamba sikukusudia mlivyonielewa, lakini nilikusudia 1 2 3. Na sote tukaona hiyo taarifa. Kinachosikitisha Mheshimiwa Mwenyekiti, sisi wabunge, sisi baadhi yetu ndio tumekuwa tunalibeba hilo jambo kama bakora ya kupigana wenyewe kwa wenyewe. Inafika sehemu Mheshimiwa Mwenyekiti, tunaikewa hoja mezani, mtu haongelei hoja mezani. Anakuja anasema kabisa Zanzibar 1, Zanzibar 2, Zanzibar 3. Wazanzibari wamefanya, wamenyanyasa, wamenyanyapaa, muungano imekuwaje? Mheshimiwa Mwenyekiti, hatufiki mbali. Hii ni namna sisi wenyewe tunajionesha tunavyodhoofisha muungano wetu ambao tumerithishwa na waasisi wetu wa nchi hii. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunapoelekea sasa sio tena ule muungano wa kuchanganya mchanga kwenye chungu. Muungano tuliokuwa nao sasa hivi ni wa damu. Tumezaana, tumeoana, tumerithishana, tumeuziana, tunahusiana kwenye mambo mengi. Mheshimiwa Mwenyekiti, hainipendezi wala sijisikii vizuri kuona sisi baadhi yetu humu ndani anasimama mbunge na kusema kwamba Wazanzibari wamefanya. Mimi Mzanzibari kindakindaki, lakini ninachokijua mimi baada ya kuzaliwa babangu alinipa jina, wao utakuwa unaitwa Shadya, lakini jina lako la pili ni Muungano. Kwa hiyo mimi ni muumini wa muungano na sifurahii hata kidogo, Mheshimiwa Mwenyekiti, kuona kwamba kuna mtu anataka muungano auchochee. Faida tunawapa wale wachache Wasioitakia mema nchi yetu. Faida tunawapa wale wachache ambao wanatafuta kula kupitia mitandao ya kijamii. Kwa mfano mzuri mheshimiwa, leo kuna mheshimiwa alichangia hapa. Katika kuchangia, baada ya dakika kama 20 imeruka taarifa yake kwenye mitandao ya kijamii na kichwa cha habari kwamba Mheshimiwa Kigu alia na ubaguzi unaofanywa Zanzibar. Tumefanya ubaguzi gani? Upi? Wapi? Tunajiaibisha mwenyekiti. Mwenyekiti, nalisema hili kwa uchungu mkubwa sana kwa sababu sisi Wazanzibari na hisi kati yetu hakuna anayeweza kusimama akalisemea hili. Tumeanza kwenye magrupu tukanyamaza. Tumekuja kwenye mameseji ya kawaida tukanyamaza.
Mheshimiwa Shadya,
Mheshimiwa Mwenyekiti, samahani Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kitu cha muhimu.
kiti ndio kinachoongea, kiti kikitaka kuongea wewe unakaa chini.
Mheshimiwa
Tuwe makini, unachangia vizuri, tuwe makini na kuchukua habari za mitandao kwa sababu nyingine zinaongezewa maneno na watu wengine, tusizilete hapa bungeni. Hiyo habari hata mimi nimeisoma nikarudi kwenye Hansard kusikiliza, nikakuta kwamba kichwa cha habari na kinachoongewa ndani ni vitu haviendani. Kwa hiyo tuwe makini sana. Endelea na kuchangia.
Mwenyekiti kwa kuniweka sawa kimazungumzo, lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, ndo hichi ambacho ninakisema hapa. Ya yangu nasema huu mjadala hebu tungeuacha ili tukajikite katika mambo yetu majimboni huko, kuna watu wetu wanatuhitaji kuliko huu mjadala ambao tunaukuza wenyewe na hauna msingi wowote. Mheshimiwa Mwenyekiti.
Endelea na mchango wako.
Mheshimiwa Mwenyekiti, mchango wangu ni muombe sana Waziri wa Muungano, yumo ndani na mambo anayaona anayasikia, kwamba ndo nia yangu ya kwamba ili jambo liachwe na naunga mkono hoja. Mheshimiwa Mwenyekiti, asante.
Asante. Mheshimiwa Shadya, malizia kama unaunga mkono hoja au ungi. Sijakusikia.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nilishaunga mkono hoja 100%. Asante sana.
Asante.
Global TV, kimbilio la wasio na sauti. Tupigie sasa.